Bwana, sakata la Rayvanny pamoja na msanii Harmonize limezidi kuwa la moto. Tunafahamu kuna maneno ambayo msanii Harmonize alianzisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story, na moja kwa moja huyu Rayvanny ikawa inamuhusu yeye. Maana yake alichokisema Harmonize ni kwamba wasanii hivi sasa waache kuimba mambo ya pombe na waanze kuimba nyimbo za aina nyingine, sio lazima kuimba pombe pombe na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukija kwenye ukurasa wa Rayvanny, ameamua kuendelea kumchana hapa Harmonize. Kuna story tulikupa kile ambacho amezungumza kuhusiana na msanii Harmonize, lakini hivi sasa ni kama amezidi kwenda mbali zaidi na kuhusisha hadi mambo mengine kabisa ambayo watu wengi walikuwa hawafahamu. Tunafahamu Rayvanny ni mmoja wa wasanii ambao ametoka kwenye lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa ukiachana na hivyo, Rayvanny amefunguka bwana baada ya kutoka kwenye lebo hiyo ya Wasafi, pesa ambayo alilipa, na hii amefunguka ni baada ya kuwa na mchana Harmonize kwamba milioni 600, lakini alienda kila media akilalamika kulipa pesa hiyo. Sasa Rayvanny yeye bwana anasema amelipa bilioni 1 na milioni 300, ndio pesa ambayo ameilipa hiyo Rayvanny ili aweze kuvunja mkataba ambao alikuwa amesaini na lebo ya WCB Wasafi. So kamchana mambo mengi sana sana huyu Harmonize, lakini pia amezungumza kuwa msanii Harmonize ampiti kwa chochote, kuanzia numbers, pesa na nyumba anayoishi ni nyumba ya kwake mwenyewe Rayvanny, sio nyumba anayoishi Harmonize. Ni kama amepanga hivi, so hawezi akaenda hapo. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Harmonize alimuita Rayvanny aende kwake ili aweze kumwelekeza ni jinsi gani ya kupesa. So kachana mambo mengi sana humu ndani Rayvanny. Natamani ningesoma kila kile ambacho amekizungumza, lakini ametumia lugha ambayo si rafiki kuitumia. Kwa hiyo ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story utaona maneno yote ambayo ameandika huyu Rayvanny. Lakini kikubwa zaidi ni hiki ambacho ningependa ujue kwamba Rayvanny alilipa bilioni 1 na milioni 300 ili aweze kuvunja mkataba wake WCB ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Na alichokisema yeye hapendi matatizo, anapenda tu kuheshimiana na watu, na ukiona anazungumza basi imefika mwisho na anaamua kuzungumza. Kwa hiyo mambo ni mengi sana na bado sakata ni la moto kwelikweli. Na mwisho akaamua kumalizia kwa kumwambia hivi, lebo sio makalio na emoji za kucheka, akiendelea kwa kusema hivi hivi, ofisi zenu ziko wapi? Hapa nadhani anamaanisha ofisi za Konde Gang lebo hiyo. Na akasema acha kuwa nyuma ya jembe ni jembe, simama mwenyewe na ufanye mwenyewe. Na akamwambia hivi, wenzako wanakula mipepe na wanajitambua, wewe una kichwa yai, umeanza kuvuta ukubwani, huwezi ganja, ndio maana na kusamee bure, stupid fish. Akamalizia hivyo bwana. Mambo ni mengi tunaona hapa, kaamua kumchana. Nafahamu Harmonize story hizo zimekuwa ni nyingi kwamba anavuta bangi na nini, so mambo yamezidi kuwa ni mengi sana na kaamua kufunguka hivyo ambavyo amefunguka. Basi subscribe hapa ili kupata taarifa nyingine zaidi, basi takujuza kupitia hapa hapa Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.